Ya Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 42 mpaka 46. Anasema wakadumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini, sema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, sema walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Sema kwa sauti, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kumgawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Sema kwa sauti, mstari wa 46. Na siku zote, siku ngapi? Kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate na nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu, wakiwapendeza watu wote. Bwana akalisha kanisa kila siku waliokuwa wakiokolewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao, nina wasalimu katika jina la Yesu. Nasema amina, nasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku moja ya furaha sana kwangu binafsi, na niseme ni siku ya historia ya kanisa letu, na pia ni historia. Naamini wachungaji wengi wanaonisikiliza na maaskofu wa Kipentekoste popote pale walipo, kila kitu kinabadilika. Kuna zama na kuna majira na kuna kila kitu kinabadilika kulingana na wakati. Nakumbuka tulipoanza ibada yetu ya asubuhi tuliangalia tukaona kwamba watu wengi wanapenda ibada za mapema, na tukajaribu kuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza saa 1 na dakika 20 mpaka saa 3:30 na ibada ya pili saa 4:30. Tulipokuwa tunaongea na wazee wa kanisa tukajua kwa hakika ibada ya kwanza haitakuwa na watu, kwa sababu kuna watu watoka Kinondoni, watoka Kibeberu, watoka Kibamba, watoka Madale, kwa hiyo na sisi tuko King'ong'o. Tukaona kwamba ibada ya kwanza haitakuwa na watu, bali ibada ya pili ndio itakuwa na watu. Lakini cha ajabu, siku ya kwanza walipofungua, tulikuwa tunaanza kwa majaribio, ibada ya kwanza ikawa na watu, na ibada ya pili kadri walivyozidi kwenda, ilifika mahali tubaki mimi na watu wawili, yani kwenye ibada ya pili. Nikaona kwa nini niendelee kufa hivi? Nikaamua kwamba sasa bora ibada ya pili tuue, tubaki kwenye ibada ya nini ya kwanza. Siku moja nilienda redioni, nakumbuka kwenye redio mojawapo ya kidini, nikasema ibada yetu inaanza saa 1:30 inaisha saa 3:30 wakati huo. Sasa baada hapo mnaenda wapi? Nikamwambia hatuendi popote, tunaenda nyumbani, si ibada imeisha. Wakawa wanashangaa. Lakini baadaye ilikuja kutokea pia na baadhi sasa wachungaji pia na wenyewe wakatoka kwenye ibada ile ya pili wakawa na ibada ya kwanza. Najua kuna wengi wana ibada za kwanza na za pili, lakini hiyo ilikuwa ni inaitwa paradigm shift ya kutoka. Lakini tuna ibada hizi za nyumba kwa nyumba ambazo wengine wanaita jumuiya, wengine wanaita cell groups, na sisi kwa kanisa letu la King'ong'o tunaita Uhai Group. Na kwa nini tunaita Uhai Group? Kwa sababu seli, wanaposema seli, maana yake seli ndio uhai, yani waliosoma biology, ile seli ndio uhai wa kila kitu. Kwa hiyo uhai wa kanisa ni cell groups au ibada za nyumbani, inahitaji utulivu. Haleluya! Kwa hiyo ni uhai wa kanisa. Na sasa kwa hiyo sisi kama wa Pentekoste wengi tunajua tunafanya hizi ibada, lakini tumekuwa tukifanya katikati ya wiki. Lakini ukiangalia hata leo, ukiangalia kwa mfano unaona kuna watu ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu ni asubuhi mapema kabisa, watu wanakuja na waabudu Mungu, wakishamaliza wanafanya nini? Wanaenda kuendelea na shughuli zao. Na nafikiri makanisa mengi mengine ambayo si ya Kipentekoste na wenyewe walikuwa wanafanya hivyo hivyo wakati wa jioni, lakini na wenyewe wengi wamehamia asubuhi. Nafikiri sisi ndio tumekuwa tumechelewa kuanza nini Asubuhi, lakini nafikiri ni jambo jema. Wasema mambo mazuri yanaigwa. Haleluya. Kwa hiyo hii inatoa wito kwa wanaonifuatilia especially Pentecoste kwamba waangalie majira yanakwenda vipi, na naamini kabisa kwamba italeta mabadiliko, na hata pia kwenye ibada za katikati bado nenyewe kuna changamoto. Mimi ni mtafiti na ni mwandishi, kwa hiyo ninafanya utafiti kwamba ibada za katikati zilikuwa zina nguvu sana. Watu hawajagundua tu kwamba ibada ya katikati ya Alhamisi ilikufa kiaina yake pasipo watu kujua, japokuwa hatukusema imekufa, lakini ni kama tu haijazikwa, lakini kwa sababu unakuja unakuta watu wako wengi, lakini unakuta kanisa la watu 300, wakati mwingine unakuta watu 10. Lakini sasa shida ipo kwa watu, shida iko kwa nyakati na majira, kwamba zama zimefanya nini jamani? Hebu sema kwa sauti, zama zimebadilika. Haleluya. Kwa hiyo zama zimebadilika, na mimi nilikuwa nafanyaga mimi vitu ambavyo kidogo vinaonekana vya ajabu ajabu. Tulianza ibada ya maombezi, nikaanza watu wakaja elewa kwa nini nilikuwa nasema tuanze saa 1 kwenda saa 3, kwa sababu unaangalia kwamba mazingira, yani kwamba mtu unapomwabudu Mungu atakiwe na haraka, atakiwe hivyo au watu wengine wakose. Kwa hiyo hata ibada za katikati na zenyewe zitakuwa zifanyiwe maboresho, kwa sababu watu sasa hivi wako bize, lakini katika ubize huo huo bado tutakuwa tumtumikie Mungu. Kwamba nilipokuwa kwenye nchi za wenzetu huko, mara nyingi sipendagi kusema kwa sababu ukisema nasikia anaanza kujisifia, lakini sasa mfano wakati mwingine lazima usemekane.